Kuna requirement kwa maana ya mahitaji pamoja na sifa. Kuna watu wameinguliwa katika orodha hiyo kwa sababu ya kukosa requirement, lakini wana sifa. Ungetufafanulia utofauti hapo kwamba inakuwaje mtu anakuwa na sifa lakini anainguliwa kwa sababu ya requirement, na uzoefu ambao sasa mnakwenda mbele kutazama, je, ni requirement ama ni sifa? Nashukuru sana.
Asante. Ikumbukwe kamati inalolifanya inapofanya jambo hili alifanyi kwa utashi wake. Ni kanuni ndio inatuongoza kufanya haya mambo. Inasema requirement ziko na unaweza ukamiti requirement, lakini tukaona hauna uzoefu au hauna sifa nyingine ambazo zimeainishwa kwenye kanuni. Kwa hiyo unaweza ukawa na sifa zote, lakini ni kitu kidogo tu kinaweza kikakuengua kutokana na kanuni ambazo tumepewa kuzisimamia. Nafikiri itakuwa nimejibu.
Kwa hiyo uzoefu ni requirement ama ni sifa?
Hapa tunachozungumzia sifa na requirement vinazungumzika katika tasnia moja. Unaposema anatakiwa awe na vigezo fulani alafu ameshindwa kumiti zile vigezo, wewe kama mwamuzi unaamua kufanya nini hapo? Kwa sababu inatokea anatakiwa, kanuni inamtaka awe na endorsement 5, amekuletea endorsement moja, na ukicheki na qualification zote za kugombea. Sasa kwa muktadha huo, kinachokuongoza ni kanuni. Una jinsi kusema kwamba ndio unaweza ukasema ana experience ya kutosha, ana exposure ya kutosha, lakini ni kitu kidogo tu kinamwengua kwenye mchujo. Na hii ni mchujo wa awali,
Ungenisaidia tu kwamba uzoefu ni mahitaji ama ni sifa?
ni sifa mojawapo na ni mahitaji pia mojawapo.
Sio mahitaji. Nashukuru sana. Rachel.
Swali langu, swala la endorsement limewafanya wagombea wengi wamekosa sifa za kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo sasa hivi. Na mmoja wa wagombea kutoka Zanzibar alisema hakuna mtu yoyote kule Zanzibar ambaye anaweza akawa mdhamini wake. Na kwa sasa hivi hii kamati inasimamia uchaguzi wa Tanzania. Ili nyie kama kamati mnalizungumzaje kwamba Zanzibar hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mdhamini? Alafu swali lingine la pili ningependa kuuliza, kwa sababu nyie kamati hii inasimamia chaguzi za vyama wanachama.